Yaani tena sio kuonesha, nikajikuta nimepiga 8.
Yaani zile umeziamsha zile sita ukaambia nyingine mbili.
Ya sita nikaongeza na zingine mbili, alafu tumetoka hapo asubuhi tumeshakula chapati nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku yani ile nilikuwa na fly, napigwa picha na fly, watu wanaona nakula, lakini mwisho wa siku yani ni unachokila hicho yani baadaye kujenga kinaenda kukuharibu, alafu unajikuta unafanya mazoezi sana, kwa sababu si tulikuwa tunafanya mazoezi sana.
Eh.
Yani unafanya mazoezi asubuhi, unafanya mazoezi yako individual, alafu unakutana na Julio naye hana maelezo, umeona, anakukimbiza anavyotaka yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku yani ile kikaniuma sana, nafikia mwisho sijui miaka 30 na ngapi hapo, nikiangalia hali yangu ndio hapo najikuta nakimbizwa na watoto wa miaka 17.
Ukasema inatosha jamani.
Nikanyoosha mikono, nikavua jezi, nikavua viatu, kila kitu, hela iko mezani kabisa pale, nikakatisha tamaa mpaka ndugu zangu, umeona, waliokuwa wananitegemea kwamba naenda kulipata hilo jambo, lakini mwisho wa siku mimi nadhani ni nyakati njema ya kuweza kujenga vijana pia, kama mnavyosema hawa Gen Z, wakiweza kulishika ile la foundation, wakiweza kulishika ile la chini, umeona.
Kwa wafanye mazoezi lakini na nutrition na muhimu.
Mimi kusema ukweli nasimamia hili swala la mpira, lakini sasa hivi kama wewe ni mwalimu una timu hapo Friends, ni Friends Rangers, una timu, ina maana mimi kama mchezaji kama wao Mwanza akiniambia ni connect, nipe connection, nipeleke sehemu, umeona, namwambia tu kwamba bana, mimi siko kwanza la mpira, mimi nasimamia kwanza hili la chakula. Ukiweza kulishika ile la diet ukalisimamiza vizuri, ina maana mimi ni rahisi sana mimi kuja kumleta mchezaji kwako, na akiwa ameshafika kwako, ina maana ameshakamilisha hili la diet ambalo akitoka hapo hata akienda nchi yoyote huku lazima atalikuta, kwa sababu ukienda hata nchi za wenzetu, ukifika pale hawakulazimishi uchukue diet yao, watakuuliza wewe diet yako ni ipi.
Kwenye kuichanganua mimi hichi na hichi ndio una shida. Unaweza kwa huku hujaipata, unaenda kule unakuanzisha ya kwao ndio unakuja na
Inakuja na kuumiza, kwa sababu mwisho wa siku hata na wenyewe pia hawawezi, hawana jibu hawana jibu la kutueleza sisi chakula chetu ni kipi. Kwa sababu gani? Anajua akikwambia wewe atakupa ujanja, atakupa njia ambayo wewe utatumia ili wewe uje mzidi au umshinde. Kwa hiyo mwisho wa siku ni njia ya wewe ya kukukatisha wewe tamaa kwamba wewe ukija hapo, ukienda pale anakudidimiza, anasema huyu mchezaji ana afya nzuri. Kama mfano kuna wachezaji wengine ambao tuseme anafika pale anapewa chakula ambacho hakina chumvi, hawezi kula. Anapewa maharage ambayo yana sukari, hawezi kula. Kwa sababu wenzetu wanaweza kuweka maharage, wanaweza kuweka sukari kwenye maharage asubuhi. Ana mayai, ana maziwa, ana maharage ya sukari. Wewe Mtanzania ukienda kugusa pale unajikuta umekunywa chai ya maziwa. Yaani maharage, mayai si nini, au mayai ukapiga mayai yale mengine yote ukayaacha. Lakini mwisho wa siku kile chakula sio chako, yani ile ladha sio yako. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana umekula chakula cha mtu mwingine. Umeona? Chakula chako wewe ukisahau. Na ulivyosahau chakula chako, ina maana mwisho wa siku nguvu zako umeziacha huko ulipotoka. Umeona?
Okay jamani, kama mnaomsikia Legends wetu hapa bwana Betram Mwombeki kwamba anasisitizia kwenye vijana wanaokuja sasa hivi na sisi wasimamizi wa mipira huko mitaani na vyuo vya watoto. Kwa hiyo tuzingatie sana swala la nutrition jamani, sio mazoezi tu peke yake, kuna swala la chakula pia nalo lina uhusiano mzuri sana kwenye mpira na ili kukuza mwili wa mchezaji wako na kumjenga kiafya, na maanisha akili pia, hata kusikia, kuongea na kila kitu, chakula nacho kina muhimu.
Tuzingatie chakula.
Tuendelee bwana Betram Mwombeki.
Mimi nikurudishe nyuma kidogo, nyuma nyuma kidogo, nataka kidogo nielezee maisha ya Marekani na changamoto zake, au wageni ya changamoto gani kwa foreign.
Sana mzee. Mimi naweza nikasema naongelea kipindi hata kile wakati sisi tuko kule.
Changamoto, kuna vitu kama fursa, Na unawashauri vijana
Na mimi naweza nikasema sisi bwana Watanzania tumekosa kuwa wamoja, na ni kitu ambacho tumekipoteza. Sio kwamba hatukuwahi kuwa wamoja. Umeona, asili yetu sisi naweza nikasema kwamba sisi tulikuwa tuko huru alafu tuna umoja. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku katika zile movement za kukutana sehemu nyingine tunajikuta kile kitu tumekisahau. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nakumbuka hata mimi kwamba sio Marekani tu, sehemu nyingi mimi nimeenda, lakini nakutana na Watanzania, lakini ukiangalia wenzetu wengine, yani mataifa mengine yanavyoishi, yanaishi tofauti na sisi. Sisi tunaweza kuwa wamoja kwenye starehe, sisi tunaweza kuwa wamoja kwenye jambo la ugomvi, sisi tunaweza kuwa wamoja kwenye jambo fulani ambalo yani hali make sense sana, umeona. Lakini kuna jambo ambalo tulisahau, tuliweke lile la umoja, ile kusaidizana, kwamba bana, wewe una jambo lako, tulifanye hilo jambo lako ili lisimame, ili wewe kwenye upande huu uweze kutusaidiza sisi tukiwa hapa, umeona. Ina maana mwisho wa siku tunapoenda huko unakuta kwenye hao wabongo kuna IT, kuna hao wabongo kuna daktari, kuna hao wabongo si kuna fulani. Lakini mwisho wa siku yani leo ukienda kwenye matukio hayo, kwenye maeneo hayo, tukikutana sisi wabongo unakutana kuna wabongo hapa, huyu hapa mwizi. Kuna wabongo hapa, huyu hapa sio kafanya hivi. Kuna wabongo hapa, lakini yani tunajikuta yani kama vile sijui unatoka hapa unaenda kule na tabia yako, au unafika kule unachukua tabia ya mtu mwingine unabadilika, sikijui hicho. Lakini mwisho wa siku nakumbuka sisi ilikuwa hata huo upande wa Marekani kwamba tulijitahidi tuweze kutengeneza kama vile ni chama. Ikitokea mtu kapata matatizo atasaidizwa vipi, umeona. Lakini inakuwaga ile kwamba matatizo yanatokea ndio watu wanaanza kufanyaje, kusema eti tushirikiane tufanye hivi, yani tuseme sisi tunakuwa vizuri, ikitokea tu kilio
mpaka kitu kiharibike
mpaka kitu kiharibike ndio tukutane tuseme eti tulijenge, umeona. Lakini kuna mambo mengi sana ya kujenga. Kwa hiyo mwisho wa siku hata hili tu la chakula tunaichukulia mzaha sana, lakini mfano mkubwa wa Ethiopia tumekutana nao katika eneo lile, hata wa Nigeria na Waafrika wengine wengi wanatoka maeneo yao wanaenda sehemu kama hizo, hawasahau chakula chao. Ndio maana unakuta unapita sehemu unakutana na restaurant ya Kinigeria, unapita sehemu unakutana na restaurant ya Waethiopia, ya Wagambia, na unakutana kweli na chakula chao cha asili ambacho kinawajenga miili. Lakini mwisho wa siku ukienda kwenye restaurant ya Mtanzania utakutana na chips,
Yeah.
utakutana na chakula ambacho yani kwamba chakula cha haraka, wengine wanasema fast food, kwamba yani ile kula uende kufanya jambo lako, sio kwamba ule uende kuishi. Kula uende kufanya jambo lako afu uje ule tena, sio ule upate afya.
Sio ule upate afya.
Okay, na kwenye sasa hivi mtu akikuambia kwamba mpaka hapo alipofikia kuna mashujaa wale ambao mtu alikuwa anakupa mawazo au anakupa moyo, bwana fanya hiki, fanya hivi, utakuwa pale.
Role model
No, sio yaani mtu ambaye alikuwa amekuinspire kwamba mpaka umenani
amekuinspire mpaka kuwa wewe Mwombeki.
Mpaka kwenye maisha mpira au in general
maisha ya mpira.
Nini kind of
kwenye maisha ya mpira ni wengi sana. Naweza naweza hata kuanza kuwataja hapa, yani siwezi kuwamaliza, lakini kwa ufupi
taja wawili.
Wacha nitaje ambao wale ambao wako hai ili hata kama ukitaka na wewe
Hata maua yao mapema.
ukitaka na wewe kulifata hilo jambo ili uweze kulipata, kwa sababu hata na huyo naye amefanya vizuri sana kwenye mpira wa Mwanza. Kuna kiongozi mmoja ambaye ametusaidia sana sisi, ni kama master wa master, ambaye yuko hapo Igogo. Ukifika Igogo hapo muulizie mtu mmoja anaitwa Bagaire Bagena.
Bagaire Bagena, maua yake bwana Bagaire Bagena.
Kabisa mkubwa, yani kwamba bana, yani ina maana ni kama tuseme umelitafuta jambo muda mrefu afu umekuta kumbe huyu jamaa ndio anao yeye, afu yeye ndo amenielekeza mimi kuweza kuchukua yote yale ambayo nimejifunza Marekani, Rwanda, Uganda, sijui Kongo, sijui Burundi, sehemu nyingi sana nimepita, nimecheza Oman, nimecheza sijui Dubai, nimecheza Malaysia. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka nilifika na bila hata kudhani kwamba hichi kitu naweza nikakikuta Mwanza, sehemu ambayo mimi nimezaliwa, umeona, nikakitafuta kwa watu wengine ambao walikuwa labda tuseme nje ya Mwanza, lakini hawakuweza kukielezea kama alivyokielezea jamaa, na mimi niweze nikalielewa hilo jambo kwa uzuri zaidi.
Na kwa mwisho kabisa
Wa mwisho kabisa naweza nikasema ni marehemu, naweza nikamtaja, ambaye ametusaidia sisi wengi sana na wengi wanamjua, ni marehemu ambaye alikuwa anaitwa Oswald Mchopa, ambaye ametusaidia sisi sana kutokea kwenye youth. Ni wale makocha ambao waliokuwa walifundisha mpira bila kulipwa. Nadhani ameni inspire mpaka naandika kitabu changu. Kuna kitabu nakiandika, kitatumia muda. Yeye ndio amesababisha niweze kukiandika, kwa sababu mpira ulibadilika kwa sababu yake. Na nakumbuka mimi aliniambia kwamba mpira umebadilika, yaani mpira umekufa. Kivipi? Kwamba mpira ulibadilika alivyokuja huyu investor, alikuja mtu ambaye ameuona mpira sasa hivi unaanza kulipa. Mpira tuliokuwa tunaucheza sisi ulikuwa ulipi, lakini ilifika wakati fulani wakauona sasa mpira unalipa. Kwa hiyo kuna mtu alikuja kama tajiri, akawa anakuja kuinvest kwenye mpira, lakini hajui jambo lolote la mpira. Akakutana na kocha hapa, lakini kocha alifanya makosa sasa kumwelezea mipango ya mpira hapa, akamuinvolve na mganga, akasema na mganga yupo hapa. Kwa hiyo mtu mwenye huyu aliyekuwa na hela alivyolitako hili jambo, akamtoa kocha nje, akawa anamtegemeza mganga. Kwa hiyo ikawa inafika wakati mganga anapewa hela, kocha hapewi hela. Kwa sababu mwisho wa siku mganga alikuwa anasema timu inashinda 3, timu inashinda 4. Timu inaenda kushinda 2, timu inashinda 5. Umeona? Kwa hiyo huyu Ade Sabini akaona kocha hafai. Kocha akawa hapewi hela, mganga akawa anapewa hela. Mganga akisema anataka mbuzi watatu, akitaka kuku, zote zinakuja Kwa wakati.
kwa wakati.
Kwa hiyo mwisho wa siku yeye aligeuka tu akaniambia mimi kwamba mpira umekufa. Ile ilikuwa 99, mpira umekufa kwa sababu tulikiona hela iliingia ikaharibu mpira yaani hela iliingia bila kutambua kwamba nani mwenye mpira. Kocha ndio alikuwa na mpira, kocha ndio alikuwa kila kitu. Sababu ukiangalia hata yule alivyokuwa anafanya, ana vifaa, alikuwa hana kifaa hata kimoja, alikuwa anaokota vikombe. Kulikuwa kuna vikombe fulani vidogo, sijui vilikuwa vya nini vile, umeona, anaokota hivyo vikombe, kulikuwa na vikombe vya njano na vyekundu. Kwa hiyo vile ndio tulikuwa tunatumia kama koni. Mipira tulikuwa tunaweza kupata mipira, tunaweza kukaa na mpira hata mmoja karibia hata